Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma, wassalatu wassalam ala habibihi sayyidir rahma, salatan yukhrijuna biha min dhulumati lwahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lam wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika elimu lakini na umri wangu na ugeni wangu katika mambo, sina majali wala nafasi ya kusimama katika hadhara kubwa ambayo imehudhuriwa na wakubwa, lakini pia iliyotanguliwa kuhudhuriwa na wakubwa wa wakubwa waliokuwepo hapa kwa miongo mingi na miaka chungu mzima. Laiti sio hili alilosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa la kutangulia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maandiko yake katika kukadiria na kuyapanga mambo yake, basi tusingeweza kusimama. Kikubwa ni mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuniwafikisha mimi usiku huu wa leo wa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni miongoni waliohudhuria hadhara tukufu hii, lakini pia miongoni mwa wale ambao watapata kufanya jambo. Na vile vile niwashukuru pamoja na kuwaombea Mungu wazee wangu masharifu waliokuwepo hapa, Sadat al-Udhama, kwa wao kunipa fursa hii ya kusema kitu mbele yao. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwafikishe kutamka kile ambacho yeye kitamridhi, lakini kwetu pia kitaturudishia manufaa. Tupo katika usiku mtukufu mno, usiku ambao dunia hii ndio iliingia katika mapinduzi ya sura mpya kutoka katika kiza cha dhalali na upotevu na kuingia katika mwangaza wa uongofu na maendeleo, kwa sababu ndio usiku ambao kama wanavyosema wanachuoni amezaliwa Sayyidul Bashar, bwana wa binadamu wote, tangu mwanadamu wa mwanzo mpaka mwanadamu wa mwisho, naye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wameeleza watu wengi tofauti ya kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna ulimwengu ulivyokuwa, na baada ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulimwengu ulivyokuwa. Ni mnukuu mmoja katika hao, naye si mwingine bali ni Amiru Shuara Ahmad Shauki Bey. Katika maneno aliyopata kuyasema katika kasida zake nyingi alisema, wulida alhuda falkainatu dhiyau wa famu zamani tabassumun wa sanau au wasanau, inategemea wewe umepokea vipi. Anasema uongofu umezaliwa, na kwa kuzaliwa uongofu huu falkainatu dhiyau, ulimwengu wote ukapata nuru. Tumsalini Mtume Muhammad, akimaanisha kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ulimwengu ulikuwa katika kiza cha maana na cha hisia. Akasema wafamu zamani tabassumun wa thanau, na kinywa Cha nyakati zote, madhi, mudhari'i na mustakbal, past na present. Anasema nyakati zote ndipo zilipoonekana zikicheka na zikisifia kwa kuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nikupe mifano michache kuonyesha ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umebadilisha zama. Hivi sasa nakwenda kwenye mifano. Mtu baada ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapotaka kuwa na mwenza, yani mke, aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni maneno fankihuhunna biidhni ahlihinna. Ukiendelea mbele utakuta waatu nisaa sadukatihinna nihla. Tumsalie Mtume Muhammad. Mtume anasema kwa mujibu wa maneno ya Allah, ukitaka kuoa au kuwa na mwenza, basi muoe mwanamke kwa ruhusa na idhni ya wazee wake. Lakini pia sio bure mke huyu apewe zawadi alioita jina kwa msamiati wa mahari. Lakini kabla ya hapo haikuwa ni hivyo. Huu ni mfano. Inasemekana katika bara Arabu tu, sikwambii pengine, kulikuwa na ndoa ambazo zikijulikana kisheria na zilizingatiwa na zikafuatwa zaidi ya 100. Nikutajie chache uone namna gani ulimwengu ulibadilika baada ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasema kulikuwa na ndoa kwa mfano inaitwa nikahu rahti. Nikahu arrahti, ukirudi katika vitabu vya historia utalikuta. Ndoa hii ni ndoa ambayo pale mtaani kama hivi imegundulika kuna nyumba ina binti mmoja au wawili au na zaidi, na washafikia rika na umri wa kuweza kuolewa. Ili waolewe, mtaa huu watatafutwa vijana wa kiume ambao nao wamefikia rika, umri wa baligh, nao wa kuoa. Wanaozeshwaje? Wanaoruhusiwa kiserikali wavamie nyumba zote ambazo zina hao mabinti kwa idadi ya hawa. Sasa inategemea, inawezekana nyumba ina binti huyu mmoja, lakini mabarobaro waliofikia umri wa kuoa ni 10. Wanaambiwa wote vamieni, na kila mmoja utatumia wewe jina, imma Kubaka au Mtungo au. Wote wanavamia nyumba ile, wanafanya hilo jambo, hatutakiwi kulitaja hapa. Kisha baada ya kulifanya, wanakaa pembeni kusikilizia impact ya lile jambo. Ikitokea Mwenyezi Mungu amejalia, ame conceive, yani amepata ujauzito yule binti, wanafurahi wale watu 10 waliomvamia binti mmoja, wanasubiri muda wa kujifungua. Atakapojifungua wanatizama kile kitoto kimefanana na nani katika wale watoto 10 waliomvamia. Yule atakayefanana naye ndio mume wa mamake na ndio babake, na ndoa imepita. Ilikuwepo hivyo. Mswali Mtume Muhammad. Ilikuwa inaitwa nikahu arrahti, yani ndoa ya kundi. Au kulikuwa na ndoa nyingine iliyozingatiwa ikajulikana, inaitwa nikahu mubadala, ndoa ya kubadilishana. Kivipi? Kwa mfano mimi Walidi Alhadi Omar Kawambwa Pongwa ni rafiki yangu sana, mimi na dadangu na yeye ana dadake. Tutakapokutana huko kwa kuongeza udugu wetu na urafiki wetu, mimi na yule tunaozeshana mimi na yeye kule kule, bwana, ili udugu usife, dada yangu ni mkeo na dada yako wewe ni mke wangu mimi. Wenyewe hawajui wale mabinti, wanaendelea na kazi yao.
Lakini sisi huku tunaozeshana na ilikuwa imekubalika. Au kulikuwa na ndoa inaitwa nikahu sukhti, ndoa ya chuki, wenyewe waliichukia, lakini ilikuwa musajjala, imeandikwa katika vitabu vyao vya kisheria, ikiwezekana ifanyike tu. Nayo ni ndoa gani? Mbaya sana. Sikiliza, ni pale anapofikia baba ndani ya nyumba akashafikia umri wa utu uzima ambao hawezi kuleta chakula wala watoto, yani hawezi kufanya kazi wala kazi. Zinajulikana kazi mbili hizo, kazi ya kuleta riziki na kazi ya kuleta watoto. Na ili maisha yaendelee, ilikuwa anachaguliwa mtoto wake mkubwa aurithi kazi zake zote, kazi ya kuleta riziki na kazi ya kuzalisha mama zake. Ilikuwepo. Nikizihesabu hapa naweza kufika na wakati uka. Nataka nikuonyeshe tafsiri ya ujio wa huyu tuliomkusanyikia hapa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulipofika mwaka ule unaitwa mwaka wa tembo, mwaka 571 ambao hivi sasa ni mwaka 2021. Ulipofika mwaka ule akaja na hiyo fankihuhunna biidhni ahlihinna, hizo zote vunjeni ndoa. Sasa ni mpangilio kamili, la nikaha illa biwaliyin wa shahidaini adilin. Sema hakuna ndoa isipokuwa lazima baba au babu katika ile orodha ya mawalii 11 wanaotajwa katika vitabu vya sheria, akikosekana huyu awe huyu, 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 na si mjomba, si unajua wajomba anaozesha, si mjomba, ni huku. Akiwa huyu hayupo huyu, huyu, na akikosekana wote ngoma iende kwa kadhi au kwa walii wa kisheria. Ikabaki hivyo mpaka leo. Ndio kina mama nao wanaishi, na kuna mambo mengi tu. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, tunapokusanyika kama hivi tukamsifu sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inatosha sana, lakini inatakikana zaidi kujikumbusha, kumfuatilia kama alivyosema mkuu wa mkoa hapa, kumfuatilia katika maandiko nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu sisi ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kijamii. Mote humo amegusa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siasa ziwe vipi, hakuacha kitu. Uchumi uweje, hakuacha kitu. Lakini mambo ya kijamii yawe vipi, hakuacha kitu. Ma farratna fil kitabi min shay'in wa ma alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.